Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi, karibu. Madereva wa daladala katika mji wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara wamelalamikia kudorora kwa biashara ya usafirishaji baada ya janga la mafuriko kutokea, huku wakipongeza juhudi za serikali katika kurejesha miundombinu ya barabara kwa kuondoa matope na maji yaliyofurika kutoka safu za mlima Hanang.
Kama hivi tunavyoona inavyoendelea vizuri, serikali nayo imeweka mkono wake hapa, shughuli inaendelea vizuri, ila bado hali sio
Hali sio kivipi?
kwa hapa mnavyoona, bado shughuli inaendelea, lakini bado matope bado wanaendelea kutoa. Biashara ya daladala sasa hivi ni magumu kwa sababu matope nayo mnavyoona hapa matope, watu wenyewe wanaogopa, yani wanahisi kwamba inaweza ikarudi.
Tunashukuru Mungu, jitihada za serikali zimefanyika, barabara zimekuwa safi na bado wanaendelea kuboresha huduma za barabara ziendelee kufanya kazi, kwa sababu madhara yaliyotokea ni makubwa. Kwa hiyo kwa jitihada za serikali ambao wanaendelea kuzifanya za kuendelea kuboresha huduma ya barabara, tunawashukuru kwa hilo.
Katika kujenga kizazi cha wanafunzi wenye mawazo ya kibunifu, wadau wa elimu na taaluma wamesema ipo haja ya kuweka mazingira wezeshi kwa vijana wa Kitanzania wanaokuja na mawazo ya kibunifu kwa lengo la kutatua changamoto za kijamii.
Changamoto kubwa tunayokumbana nayo kwanza ni syllabus, aina ya syllabus ambayo ipo Tanzania haimjengi mwanafunzi kufikiria kuhusiana na masuala mazima ya ubunifu. Yanamjenga mwanafunzi kufikiria kuhusu masuala mazima ya kuajiriwa. Nadhani mtaala, aina ya mtaala na aina pia ya mafunzo tunayopata shuleni na darasani.
Unaweza ukakuta mtu kweli ameanzisha biashara yake, inafika muda fulani inapotea, yani anakuwa hawezi tena. Labda naweza nikasema ni tunaweza tukawa wanakosa mentorship ambayo inawasaidia kujua labda soko linahitaji nini. Ndipo utaweza biashara yako kwenda vizuri.
Ni kuunganisha nadharia na vitendo, ndo msisitizo wetu mkubwa ambao utakuwepo. Na nafikiri hii pia itakuwa ni fursa kwa Watanzania, hasa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kujifunza kutoka wenzetu wa Japani. Kwa hapa tutakuwa na wataalamu kutoka Japani ambao wataendesha mijadala yao hapa, na wanafunzi wetu watakuwa miongoni mwa wasikilizaji, na tuna walimu wetu ambao pia ni malecturer ambao wana uzoefu katika swala zima la masuala ya kukuza ubunifu na masuala ya ujasiriamali.
Have also many chances to talk with
Nimepata nafasi mara kadhaa kuzungumza na viongozi na vijana wa Kitanzania kuhusu masuala ya ubunifu na nimeona kuwa kuna haja ya kuwaunganisha na wataalamu wetu ili waweze kubadilishana ujuzi wa mambo mbalimbali ya uendeshaji biashara na teknolojia.
Na serikali imethibitisha utayari wake katika kuongeza juhudi zaidi kwa ajili ya kushughulikia changamoto ya usonji na utindio wa ubongo kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali ili kusogeza huduma na uelewa kwa jamii kuhusiana na usonji.
Na hili tatizo ni tatizo ambalo lilikuwepo toka muda mrefu, lakini wakati mwingi halijawahi kupewa kipaumbele. Ndio maana hata unasikia hili kongamano sasa ni kongamano la pili duniani. Sasa maana yake kulikuwa na watu wengi, lakini tunachosema kwamba watu hawa wenye autism wanakuwa na uwezo mbalimbali, wanakuwa na nguvu kwenye maeneo mbalimbali.
Mama yetu Mama Samia ameweza kugawa vifaa mbalimbali vya kisasa kwa ajili ya watoto hawa kama tableti, kama kompyuta, lakini pia ameweza kugawa kuwapa chakula kila shule ambayo ina watoto wenye ulemavu wa akili na usonji ambayo imesajiliwa, wana chakula, wanakula asubuhi au wanakula asubuhi na mchana kama wanakaa boarding.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde kipindi cha watoto wetu kinafuata. Asante, naendelea kutazama ITV.